Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya watoto 200 waliofikia umri wa kwenda shule katika kijiji cha Michungwani kata ya Segera halmashauri ya wilaya ya Handeni wameiomba serikali kuwajengea madarasa kwani wanatembea kilomita 14 kwenda shuleni. Wakizungumza kwenye hafla fupi ya kukabidhiwa zawadi kwa wanafunzi zilizofanyika katika shule ya msingi ya Kwachigwe na Chakalatembo Julai 10, wanafunzi hao wamesema wanatembea kilomita 7 sawa na 14 kwenda na kurudi Michungwani shuleni.
Naomba serikali isaidie kuongeza madarasa. Tunawashukuru Tanzania kwa kuletea madarasa. Tunatembea umbali wa kilomita 7 kwenda kutoka hapa Chakalatembo kwenda Michungwani. Kwa hiyo tunaomba serikali isaidie kuongezea madarasa.
Serikali isaidie ili tujenge madarasa ya karibu. Mimi natoka hapa saa 12 nafika kule saa 3. Ukifika kule wenzio washafundisha.
Mwalimu wa kujitolea katika kitongoji cha Chakalatembo Lucas Erifulaha amesema kuwa wanafunzi wanaosoma shule ya Michungwani wanakutana na changamoto mbalimbali wakiwa njiani kwenda shuleni.
Kuna changamoto ambao zinawapata watoto hawa, kwani si chini ya watoto 7 tayari wamegongwa na magari njiani wamefariki.
Akielezea kuhusu mipango alionayo katika kujenga madarasa mengine, mwenyekiti wa kitongoji cha Chakalatembo Nuru Kingo amesema
Mwezi huu wa 8 ndio tutaanza msingi, kwa sababu eneo husika ni la kilimo, wananchi wameshaanza kumalizia, wakimalizia kuvuna tunaanza kuchimba msingi, na tofali tutatumia za block za kuweza kununua kuweza kufanya hiyo kazi ya darasa. Kila mwaka tuna mpango wa kujenga darasa moja.
Mfadhili ambaye amejenga madarasa 4, vyoo na kutoa vitabu katika shule hizo kutoka taasisi ya Tanzacare Keris Gaines, ambaye ndio mkurugenzi, amesema wamefurahishwa na matumizi mazuri ya fedha walizozitoa.
We're very happy because we see the teachers are using the teaching supplies that we brought. The school's grades have come up, so we feel that we're making a really positive difference here. And we've built a classroom, and we're working on rainwater collection, and we've brought food for the village and the children, and textbooks and school supplies.
Madarasa 4 pamoja na vyoo vilivyojengwa na shirika hilo la Tanzacare vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 45, ambapo wameahidi kusaidia kujenga madarasa mengine. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.